Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika. Da apendapo, kwa kuwa anilinda njiani huniongoza. Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi. Ina raha kuandamana duniani daima, nijapopunguka sana, yeye ni mema. Nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Wapenzi wa Bwana, ije raha yenu, imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha za ibada yenu, za ibada yenu. Twenenda, twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Loving Father, allow me to come to you as your son to speak to you. This day, Lord, I desire a moment that you speak to our hearts. I am sure that amongst us there are people struggling with things. But I'm praying today, Lord, that you may grant us peace so that we can listen to you and understand the import of your message. Amongst us are people who do not want to see me because maybe in one way or the other, they do not like maybe the things I say or how I said them. Amongst these people, there are people maybe after I said some of these jokes, they do not like those jokes and they think I have already erred on this pulpit. So they may not want to listen to me. But Father, you have an intention of bringing me to this church. And I'm praying that you forgive me for anything I've done that is not in line with your calling. And Lord, that you may also give these people the power to listen to you in an active way. And I pray, Father, that today you may speak to each person individually. Today and forevermore, baby, may your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. In the book of Revelation, Ufunuo wa Yohana 10 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo wa Yohana 10 mstari wa 9, wa 10 na wa 11 tulisomewa na Waelekezi wetu, nafikiri kila mtu alisikia, lakini nikubali nipeleke mawazo yako huko tena. Sasa taswira tunayopewa hapa ni kwamba Yohana katika njozi akamwendea malaika, na katika kumwendea malaika akaona malaika anacho kitabu kwenye mkono wake, na akasema nipe hicho kitabu. Lakini malaika akamwambia kitabu hiki ukila, kama mnanielewa, anasema kitabu hiki ukila kitakuwa kitamu, nimebadilisha, kitakuwa kitamu mdomoni mwako kama asali, lakini kitakuwa kichungu tumboni mwako. Kumaanisha kitakapoingia katika tumbo lako kitakuwa kichungu, ama tumbo itakuharibikia. Ni kama mtu akwambie ukila hiki chakula ni kama ni laxative, yani ukila hiki chakula utaendesha. Sasa ndiye anasema kwamba kitabu hiki ingawa kitakuwa kitamu kwenye kinywa chako, lakini kikiingia katika tumbo lako kitakuwa kichungu. Wapendwa, leo mimi siko prophecy, lakini nitatumia prophecy kuingiza point yangu. Sikiza hapa. Na watu wakijua ni prophecy, wamefunga akili. Ninajua ndio maana watu wengi kwa hii kanisa mbinguni hawaendi anyway. Kwa sababu kama hujui njia ya kwenda mahali unaendaje? Na prophecy ndio waymark ya kwenda mbinguni. Mtu anasema prophecy ni ya kina fulani. Sasa kama prophecy ni ya kina fulani, kumaanisha njia ya kwenda mbinguni ni ya kina fulani. Hapo nimeshika watu wangapi? Sana sana hii kirende iko upande hii. Ndio isomangi. Sikia. Ninyi ndio mliniita, so kila joke mbaya, kila kitu mbaya na lenga isaidie, sawa? Tusikizane mapema. Sasa sikiza. Kumbe huyu jamaa anasema nipe kitabu ni kile. Akaambiwa kitakuharibikia tumboni. Lakini mdomoni kitakuwa kitamu. Sikiza na mnisikie vizuri. Nikisema hii point utaelewa haraka kwa sababu is the main issue that we are going to speak about. Listen to me. Kumbe tumbo kuharibika haimaanishi tumbo kuharibika. Kwa sababu kitabu chenyewe ni neno la Mungu. So kumaanisha the more you eat this word of God, the more the experiences zinakuwa mbaya. Ninasema vile unavyokula neno la Mungu ndio vile shetani anaendelea kuwa adui wako, ndio vile shetani anaendelea kukupiga. Kama shetani hashughuliki na wewe, inamaanisha wewe na Mungu pia hamna uhusiano. Hapo sijui kama imeeleweka sasa. Sasa ndiye anaambiwa kumbe after you read this word and understand and follow, then the experiences will be bad. Lakini maajabu ni haya. Huyu jamaa alichukua hicho kitabu akakila. Do you know why? He did not care about the bad experiences. What he cared about is the sweetness of the word. Amen, ni kidogo hiyo point nimetoa mbali. Sasa kumbe utamu wa neno ndio ulikuwa wa maana. Hakujali kama experiences zitakuwa vibaya. Alafu mwisho, aya ya mwisho nitakuja kuizungumzia baadaye. Nikubali ni pause hiyo story niende kwingine. Hii sermon tulianza jana. Kwa wale walikuweko jana mnajua tunaelekea mahali tulikuwa tumeachia. Sasa sikiza. Hebu niwape watu mfano wa watu ambao walikuwa na kitabu kilikuwa kitamu midomoni mwao, lakini experiences zikawa mbaya. Katika kitabu cha Luka 24. Luka 24 kuanzia mstari wa 20, kama utaenda kusoma nyumbani usome mpaka mstari wa 46, lakini tutarukaruka hapa na pale. Luka mstari ya sura ya 24 kuanzia mstari wa 20. Kama umepata sema amen. Oh, umepata sio? Sasa sikiza. Katika kitabu cha Luka 24 Yesu amefufuka. Sasa baada ya kufufuka, wanafunzi wake wamekufa moyo sana kwa sababu Walifikiria kwamba Yesu ndiye Mwokozi atakayeokoa kutoka kwa himaya na uongozi wa Warumi. Sasa majamaa wawili kwa sababu wameshtuka hawezi kaa kule Yerusalemu, wakashika njia waende mahali panaitwa Emau. Walipokuwa njiani wanaenda Emau, wanaongea juu ya disappointment. Disappointment imetoka wapi? Walikaa na Yesu miaka mitatu na nusu, for 3.5 years, the word of God was sweet in their mouth. But when Jesus died on the cross, the word, that same word was bitter in their stomachs. Hamjanishika. Sasa kumbe experiences zikawa zime nini? Zimeflip. Ndipo wanatembea wakiwa wamesononeka mioyo, Yesu akawajoin. Wanatembea wanamwambia, anauliza kwani kuna nini? Wanamuuliza wewe, kwani hujui kitu imetokea Nyamataro? Wanauliza kwani wewe ni mgeni hapa? Wewe hujui kuna jamaa anaitwa Yesu amekaa na sisi miaka mitatu na nusu, anatuchezea mpira carpet. Ikifika juzi anainua mpira juu. Ametuchezea boli ya juu akatuacha kwa mataa. Mnaelewa lakini eh? Watu Arsenal mko hapa eh? Unajua mko na kiburi lakini sawa. Sasa sikia. Sasa amesema huyu jamaa bana alituleta, sasa imefika mahali kumbe ametuacha na tulidhani yeye ndiye atakuja kutuokoa. Kumbe kitabu kimekuwa kichungu wapi? Tumboni. Alafu sikia, Yesu akaanza kunena nao, akawaambia, je, hamkusoma kwamba hili kumbe lilistahiki kufanyika? Ndipo Yesu mstari wa 27 inasema akaanza Musa, kumaanisha akaanza kuwahadithia kutoka Genesis. Umenishika lakini? Akawahadithia kutoka Genesis. Alipoenda nao kufikia mstari wa 32, sasa Yesu alipokuwa sasa ameingia nao katika nyumba, akawamegea mkate, yani akawapa chakula, ama yani unajua chakula ni relative, eh? Akawapa chakula wakafunguka macho. Alafu sikia, walipofunguka macho akatoweka, sikia vile walisema. Wakasema, haukuona wakati alipotuongelesha tulichomwa mioyo yetu? Kumbe chakula alichowapa ni neno la Mungu. Sikia point nyingine. Kumbe mtu ambaye ameshushwa moyo mpe Bible study. Hamjanishika. Kumbe Yesu alipowapata hawa watu aliwapea nini? Bible study. Ndio maana mkienda kwa matanga, peana Bible study ya kupeana watu hope katika neno la Mungu. Na kama kuna mtu mkienda na yeye matanga, unajua saa zingine unaenda na some of these elders hawana emotional intelligence, some of them. Sijasema wote, but I know. Hii kanisa ya SDA nimekaa. Unakuta kimtu kimeenda, tumeenda matanga. Wewe matanga si yenu na haifanani na ya kwenu. Alafu umefungua mdomo wako unasema tunajua vile unasikia. Okay, wewe uko kwa vichwa vyao na mioyo yao. Wewe unajuaje? Ndio maana watu wengine wakifungua midomo tunapoteza kura 2000. Hamjanielewa. Sasa watu kama hao msiende nao. Elders, mkijua kati yenu kuna mtu aina hiyo, hakikisha apewangi nafasi, anapewa ya kuomba peke yake. Mnahakikisha mnamzuia, anapewa kuomba. Kuna madikoni. Nimesema kina nani? Kuna madikoni kwa kanisa. Unajua dikoni, hiyo kazi ya kwenda kuombea watu ni yenu. Si ya elders by the elders ni support team. But kazi ya kutangulia kwenda mahali mtu ako na shida ni ya deacon. Na kama mnaona ni uongo, niambie nikaa hapa kesho na deacon wote niwasomee kazi yenu. Sikai by the way, naenda home, eh? Lakini nasema hivi. So sikiza hapa. So saa zingine kadikon ameenda hapo, unajua anataka kuwa mzee next year. Sasa kierere imemshika, kierere imeshika mind yake, imemsukuma. Ushaishikwa na kierere ile serious. Imemshika sasa, ameenda hapo mbele anasema, ai ai ai. Huyu jamaa ai. Yaani ameumia hivi tena, mumetumia hii pesa yote tena anakufa. Boss, ni nini mbaya na wewe?
Ati tena anakufa na amekula pesa imeisha. Ai, ai, ai. Sasa family ilikuwa inang'ang'ana apone. Wewe una suggest angekufa mapema pesa isiishe. Mnaelewa point yangu lakini? Sasa sikia, kumbe Yesu amepeana mfano, walioshushwa mioyo wanapewa Bible study. Haleluya. Na hawa watu walipopewa Bible study, do you know walikuwa wanaogopa Yerusalemu kwa sababu watauawa na Warumi, lakini the moment walipewa Bible study walishika njia wakarudi Yerusalemu. Kumbe neno la Mungu hurudisha mtu. Naona amen si mingi lakini ni sawa. Kwaya asante. Banyang'au ndio zimejaa hapa. Natoa point za maana hapa, mnaniangalia tu. Bure kabisa. Unaona kama ni wewe ndio ungekuwa unahubiri. Hauna content. Sikiza hapa tukupee content. Tulia hapa. Tulia hapa tukukarange. Sikia. Sasa kumbe hawa jamaa uoga ukaisha, wakarudi. Wakarudi Yerusalemu, uoga umeisha. Waliporudi, sikia sasa. Waliporudi wakakutana na wanafunzi 11. Mnaelewa kwa nini 11 eh? Mmoja si alikuwa amefiatuka eh? Sasa wakakuta wanafunzi 11 wamejificha kwa nyumba, wamejifungia kwa uoga. Wakawapea moyo wakiwaambia, Masihi amefufuka na tumenena naye sisi. Walipoongea hivyo, Yesu akashuka ndani ya hiyo nyumba. 11 of them. Do you know what Jesus told them? In Revelation 10 verse 11 inasema, you will prophesy again. Hamjanielewa. Yaani kumaanisha ingawa mmeshushwa mioyo lakini mtahubiri tena. Mnanielewa lakini eh? Sasa Yesu akamwambia hao 11 mtahubiri tena, kumaanisha nitawaletea msaidizi mwingine, na atakapokuja mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu na Judea, Samaria na miisho ya ulimwengu. Kumaanisha huu uoga mlionao utaisha na nyinyi mtakuwa mashujaa katika injili hii. Haleluya. Ndipo ukienda katika Yohana 21 anamuuliza Yohana, anamuuliza Petro, Petro wanipenda? Lisha kondoo zangu. Petro ambaye alikuwa amemuuza, Petro amerudi tena, amepewa moyo, anaambiwa lisha kondoo wangu. Kumaanisha ingawa alishushwa moyo, akaanguka tena katika Ukristo wake, amekuwa reinstated na Petro amehubiri tena. Unajua ukisoma verse 44 ya hiyo Luke 24 verse 44, Biblia inaonyesha ni kama Yesu alianzia Genesis akija, na inasema akisema maneno humo yaliyokuwa yanamuhusu. Kumaanisha wapendwa, katika Agano la Kale ni nini? Ni album ya Yesu. Nasema Agano la Kale in the entire Old Testament is God's album of his son. Nani alishaikuwa na album? Unajua hivi vijana album zao ziko kwa simu. Sisi tulikuwa na album ya makaratasi. Mnakumbuka? Ile ya kuingiza mapicha hivi, alafu unaenda na pages. Najua watu wengi mliolewa na hiyo. Ile uliambiwa twende nyumbani tuone album. Alafu unaenda kuona album na urudi. Alafu unazaa watoto 12 huko. Sasa sikia. Sasa zamani tulikuwa na album. Kumbe the entire Old Testament is God's album of his son. Hallelujah. Wacha tu niwape mfano. The book of Genesis alone. Kitabu cha Genesis peke yake, it has 6 characters. All these 6 characters are actually a form of Christ. All of them. The entire Genesis is just about Jesus. Who are the characters in the book of Genesis? The first character is called Adam. The second character is called Noah. The third character is called who? Abraham. Sasa kuanzia hapo mnaweza shika haraka. The fifth character, the fourth, Isaac, correct. The fifth, Jacob. And the last one, Joseph, correct. And the book actually closes with Joseph being put in a casket. So the entire Genesis is about characters that are a type or a form of Christ. How are they a form of Christ? Listen to this.
Wa kwanza anaitwa nani? Adam. Sikiza. Adam alifanywa alale, his side was pierced and a woman came out of it. Jesus on the cross was pierced, and from there the New Testament church started. Hamujaona hiyo point. Ungeona ungesema amen. Mwanamke ni nani kwa Biblia? Mbona basi hamukusema amen kama mlielewa point? Sikia hapa. The second character is called Noah. Sikia. When Noah was in the ark, Mungu akafunga mlango. Noah hana kopi. 7 days later, hao jamaa wakaona like, ai, hii ni mawingu ama? Hii ni nini? Unajua hakukuwahi kuwa kumenyesha. Hiyo rain ya hiyo time, it was the first rain. Hakukuwa kumainyesha kwa dunia. Kwa wale hawajui. Sasa sikia. Sasa walipoona kama kimetanda, do you know maji ilitoka chini na juu. Ile safina ikafanya nini? Ikainuliwa. Hawa jamaa vile waliona safina iliinuliwa, wote walikuja wakasurround wakiambia Noah fanya nini? Tufungulie. Kumaanisha when Noah was lifted up, he drew men to him. Hamjanishika. When Jesus was lifted up on the cross, he drew men to himself. Hata asante kwa kusema amen bana. Hii kanisa najua ni ya wa SDA. Wanafikiri kusema amen ni kama umekuwa Pentecost. Amen ni kizungu. Nini wewe? Kama unaona huwezi niambie amen, niambie nikupee namba. Hizo amen zangu na rekodi chini, zikiisha unitumie kwa WhatsApp. Sikia sasa. The third character is called who? Abraham. Listen to this. Abraham left his father's land to go to a strange land so that he can be made the father of faith. Jesus also left his father's place to come to this strange land so that he can become our savior. Character anafuata anaitwa nani? Hiyo najua ni rahisi. Ala. Nimeona mtu najua anashindwa. Mbona si kuona mapema? Hebu sikia. Character anafuata anaitwa Isaac. Hii ni rahisi kwa kila mtu. He was given by his father as a sacrifice. God also gave up who? As a what? Character anafuata anaitwa nani? Jacob. Jacob, sikia. Jacob had a twin brother who sold his birthright for food. Jesus also had a twin brother called Adam. Jesus is the second Adam. The first Adam sold his birthright for food. Jesus is the second Adam who didn't sell the birthright by food. Na kwani jaribu ya Yesu ya kwanza ilikuwa juu ya nini? Character anafuata anaita nani? Joseph. Ni Joseph. Joseph, hapo ndio tutakuwa tutamalizia sermon yetu hapo. Joseph, listen. He was sold by his brothers for money. Hamjanishika. He was sold by his own people for what? Na Yesu imeshika ama haijashika? So he was betrayed by his own people. He was sold and given up to strangers, imprisoned. But when he went to Egypt, sikia, one day he was put between two prisoners. Kwanza mmoja ni beka, yani muokaji wa mikate, na mnyweshaji, yani butler. When he was put between these two people, they had dreams. And then he told them, wewe in 3 days umeenda. Wewe in 3 days utarudishwa kazi. Jesus also was put between two thieves. Hamjanielewa. One was to die and the other will one day be what? Resurrected. Hallelujah. Mnanifeel? Kama mnifeel shauri yenu. Now, Joseph had to be sent before or ahead of his brothers. Alienda mbele ya ndugu zake ili baadaye akuja waokoe.
Hamjanielewa? Yusufu alienda kabla ya ndugu zake ili baadaye akuja afanye nini? Alafu sikia, kumbe Yusufu alipoenda mbele ya ndugu zake, hawa ndugu zake wakaja. Swali, hawa ndugu zake walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi? 11. Namba gani tunashughulikia leo? 11. Sasa hawa ndugu zake 11 wakaja looking for bread. So kumbe Joseph had bread, but his brothers came looking for bread. Listen to this one also. Before he accepted them into the palace, he had to investigate them first. Because when he left them, they had a certain character that cannot qualify them to come into the palace. Kumbe character waliokuwa nao hawawezi ingia nao palace. So he had to test them to see kama walibadilika. And do you know how he tested them? He tested to see how they treated each other. Namaanisha hivi. He tested them to see how they treated actually Benjamin. Wacha niongeze. He tested them to see how they treated the least amongst them. How do they treat the least amongst them? Friends, Jesus also went before us. Before we go to heaven, there must be an investigation. And that investigation is, is there the love of Christ in your heart? Even how do you treat the least amongst you? Sijui kama hii kanisa iko kama zingine. Lakini kuna makanisa nyingine ambayo watu wanatritiana kulingana na class. Ukifiwa, kuna boma hapa zikifiwa watu wanajaa hiyo boma hata hakuna hewa. Kuna boma hapa mtu akifa watu wanaanza kuulizana ati anaitwa nani? Iko ama haiko? Sasa kama mko hivyo pia, moto lazima ukuwe na kitu cha kuchoma. Sijui kama mnanielewa. Moto wa Mungu lazima ukuwe na kitu ya kuchoma. Na kuna makanisa siku hizi mtu kwa sababu amesoma soma SOP, sasa anaona wengine si wa Kristo. Hata kanisa watu wakikuja wakiimba hapa hapendi. Mkiimba vile mnaimba na accompaniment hapendi. Mkiimba bila accompaniment hapendi. Elders wakija wakiannounce hapa tunahitaji pesa kitu fulani hapendi. Hiyo kitu ikikosekana kwa kanisa yenye tulikuwa tununue hapendi. Sasa wewe ni nini sasa unapenda? Mtu hana moyo ya Kristo, lakini akijiangalia anaona nyinyi ndio wenye dhambi. Kusema ukweli, huendi. If you think you are a better Christian than others, watch yourself, be careful. Some of us were there sometime. Yes, tulikuwa tunasoma SOP usiku na mchana. Kila siku mpaka tumekram. Tulikuwa tunaangalia kanisa hivi tunaona tu candidates wa moto wamejaa. Moto, moto. Angalia hii ni kuni, hii ni cypress, hii ni pine tree. Hii hakuna haja hata ikauke, itachomwa tu iko sawa. Yani tulikuwa tunaangalia watu tu ni wenye dhambi kwa kanisa. Friends, I came to realize that when you read Spirit of Prophecy, Spirit of Prophecy should make you love people more. If it doesn't make you love people more, you become a critic. You are headed the wrong direction. In fact, umepita Yesu, wewe umeovertake uko mbele. Saa hii, at least nika realize, najua ukiona watoto wanasumbua kwa kanisa wanatembea hapa bila aibu. Ni either watoto ya maelders, pastor, watu ya kwaya ama deacons. Wamezoea kuona wazazi hapa wanafikiri ni ploti yao, ndio wanazunguka hapa. Hawatoki hapa. Nafikiri huku ni kwao. Ploti ya baba yao. Acha atembee, wacha msimsumbue, ako Exodus, ametoka Egypt kwao. Sikia. Sikia hapa. Sasa hebu tuone Yusufu in the book of Genesis 37 from verse 1. The Bible talks about the lineage of Jacob.
Na Biblia inasema huu ndio uzao wa Yakobo, lakini inaanza na Yusufu. Inasema Yusufu. Sasa sikia hapa, Yusufu alikuwa mwana wa Yakobo, na kuna point nataka mshike sana, point mbili. Point ya kwanza, Yusufu alikuwa na ndugu zake lakini kutoka kwa mama wengine. Ni kama mnanielewa? He had brothers but from different mothers. Mnashika lakini? I just want you to get that thing, then alafu nitoe hiyo analogy itashika vizuri. So he had different brothers, but I mean he had brothers but from different mothers. How many fathers? One father. Mmenishika lakini? Very good. Hiyo ni point ya kwanza tumeshika. Point ya pili muelewe hivi. Joseph was loved by his father because he kept the father's commandment. Mumeshika lakini? He did what? He kept the father's commandment. Wacha niongeze kitu. Kumbe tumesema Yusufu ana mandugu kutoka kwa mama wengine, lakini baba ni wangapi? Tumesema mama ni nani? Mwanamke ni nini? Aha. Kumbe Yusufu, mmeshika sasa? Kumbe Yusufu ana ndugu wengine lakini wa mama, mnanielewa? Kumbe katika hayo makanisa mengine kuna watu ambao ni mandugu wa nani? Wa Yusufu. Ushapata point mwalimu. Kumbe tumejua kumbe Yusufu alipendwa kwa sababu anatii amri za nani? Sika mmejua Yusufu ni nani sasa. Kumbe Yusufu anatii amri za Mungu, ndio maana Yusufu ndio mpendwa. Awacha niongeze kitu. Yusufu pia anapendwa si kwa kutii tu amri, kwa sababu pia ako na roho ya unabii. Kama hamkushika hii point sasa tufanyeje jamani? Kumbe Yusufu anapendwa kwa sababu anatii amri na ana roho ya nini? Lakini ana ndugu kutoka kwa mama. Sasa shida ni aliota. Aliota akaona sheaves, yani miganda zingine zinainama kwake. Si kama mnakumbuka. Kumbe miganda inatafuta kitu kwake. Kumbe miganda ile mengine inatafuta vitu kwa Yusufu. Sasa Yusufu akamwambia story, akasema, so unamaanisha sisi tutakuworship wewe? Unamaanisha ni wewe tu unajua ukweli? Sasa ndio walipoona siku moja hawa jamaa wakatoka kwenda kulisha kondoo. Sasa kumbe hawa ndugu zake wa kutoka kwa mama wengine wakaenda kulisha kondoo. Baba akatuma Yusufu akasema, nenda uangalie uone kama wanalisha kondoo. Yaani go and check and see if they are feeding the flock. Yusufu akaenda kuangalia ajue kama wana feed the flock. Alipofika hapo akasema, ndio ule jamaa wa prophecy. Hamjanielewa. Ndio ule jamaa anasema kwamba prophecy zake amekuja tena na tu prophecy. Alipokuja na hiyo prophecy, akatoa prophecy, shida ni moja. Akashikwa, akatupwa kwa shimo, mwisho akauzwa, akaenda Egypt. Alipoenda Egypt, njozi imeanguka ama imesimama? Imesimama wapi? Si imeanguka. Si wewe umekuja na njozi yako na umeuzwa, sio story tumemalizana na wewe. Ilianguka. Nyinyi ndio hamjashika point. Acha niwapeni, niwaambie ninajaribu kusema nini. In 1844 Yusufu aliambia watu dunia inafanya nini? Iliisha. Njozi ilianguka ama ilisimama? Ilianguka. Alichekelewa ama hakuchekelewa? Mbaya sana. Sasa Yusufu njozi yake ikaanguka akauzwa. Ikabidi aende apelekwe Egypt. Bado hamjashika hii point. Sasa sikia, watu wa prophecy najua sasa hiyo wanajienjoy mbaya sana. Sikia, sasa Yusufu njozi ilipoanguka wakamwambia, angalia muotaji. Story zako fake wewe, enda kwanza Egypt ukae huko. Sasa sikia. Kumbe baada ya kuuzwa Misri, hebu niwaambie, unajua alikuwa anapambana na nini Misri? Alikuwa anapambana na kumshinda mwanamke aliyetaka kulala naye na kumcorrupt.
Hamujashika. Kumbe Yusufu in the process was fighting a harlotry woman who wanted to sleep with him and corrupt him. So from that moment, Yusufu akakataa. Kumbe the true church fought with another church. The harlotry church, the mother church, fought with Joseph to make sure that Joseph is adulterated. But Joseph refused. And that's why we are still here. So if this church didn't fight with that woman, tungekuwa tuliisha. And the fighting was simple. Hatukwenda bunduki. It was just looking at what? Maandiko. Yusufu alipokuwa amepelekwa, ukisoma Genesis 39 from verse 1 inasema, and Joseph was brought down to Egypt. And Potiphar, an officer of Pharaoh, bought him out of the hands of the Ishmaelites who had brought him down thither. And the Lord was with Joseph, and everything that he touched prospered. And when the Potiphar saw that the Lord was with Joseph, and when the Egyptians saw that the Lord was with Joseph. Sikiza hapa. Kumbe Yusufu anapouzwa kule, yeye ana remain faithful kwa Mungu. Ingawa Yusufu alikuwa nyikani, ingawa the true church was in the wilderness, the true church still remained faithful to God. Sasa Yusufu baadaye kukawa na ndoto. Njoo zingine ikakuja kwa Farao. Ametupwa jela, akakaa huko. Jamaa moja akamuinterpretia akapona, jamaa akamsahau 2 years. Jamani mu SDA, si ndio? Akamsahau 2 years. SDA unajua wanasemanga tu. Unajua SDA hata wanaweza kukopa pesa na si ati wana nia ya kurudisha. Shaisikia mtu kanisani anakuambia, "Pastor, sikia. Thursday next week saa 4 nakupea pesa yako. Nakurudishia saa 4 pastor, saa 4. Hata usinipigie." Ukiona mtu kwa hii kanisa anakuomba pesa na such promises, harudishi. Na mimi hata sikuangi na hiyo shida. Shida mimi nakuanga nayo, unirudishii pesa na unanona. Hiyo ndio inakuanga shida yangu. Kama unirudishii pesa ubaki Muslimu. Ukae kama uko na shida. Huwezi nikopa na urudishi pesa na unanona hapa. Sikia hapa. Natuharibia viti za kanisa. Sasa sikia. Yusufu alipokuwa pale, ule Potifa akaota ndoto. Sasa sikia, Potifa alipoota ndoto akaona miaka akaona nini? Wanyama 7 walionenepa. Walipoondoka kwa sin, wanyama 7 waliokonda wakaja wakawala hawa 7 walionona. Ndipo alipokuja interpretation akamwambia, 7 years of plenty. Then it will be followed by 7 years of scarcity. Yusufu akatoa advice because he became the second in command to the economic future of Egypt. Akatoa advice akasema, during the 7 years of plenty, gather food. And when you gather food, remember the 11 will come. Sasa kumbe gather food during the time of plenty. Sikizeni wapendwa, saa hii tunakaa hapa kanisani, hatuna shida yoyote. We are not being fought because of Sunday law. Nobody is disturbing us. We have all the peace that we need. We have all the freedom to worship. This is the time to gather. Hamjanielewa. It is the time to gather. Soon and very soon, when Sunday law itawekwa, you will not be able to gather because even the Bible itself will not be read in public. Don't be foolish. Gather now when you still have the brains and the time to read. Youth, nimekuja tu kuambia hiyo point moja. This is the time to gather. You guys now still have the brains zenye hazina shida mingi. The moment you'll get a child, things change. The moment you'll get a family, things will change. The moment you'll get a big job, things will change. Maybe that moment hautakuwa na time ya kusoma. Soma sahi when you have time. Instead of coming to church na kuwaste time, soma. This is the time to gather. Most youths do not like the Bible. Mtu anaweza kaa kwa TikTok 1 hour akiona nonsense. Na shida ya TikTok ni moja. Ukiona kakitu kamoja, sure, next, sure, next, sure, hivyo hivyo. Na TikTok si wajinga, wanaweka ka story nusu, alafu kangine kako kama 7, 8 reels mbele. So ukienda enda unapata tena ka story, tena kana nini, tena unaanza kwenda, kunaanza kwenda. Sikufichi, by the time unaamsha macho hivi, 2 hours imeisha. Precious moments you wasted. And let me tell you, you will also be judged by the precious moments you wasted. Iko kwa Great Controversy. It's written. The precious moments you wasted, you never improved on yourself. It will actually be brought into judgment. So, ile time yenye wewe ukaa mnaongea vitu zenye hazina maana. Time yenye nyinyi ukaa mkiongea juu ya watu. Najua nikiona kwaya iko na watu wazee hivi najua there is a problem. Mbona hakuna youth? Inamaanisha nyinyi hamu welcome watu wengine, mnataka status quo. Najua mlikuwa mmechill tu, hamkujua itafika. I know what happens. Kama mnaongea vibaya juu ya watoto wa watu, they will never come to this choir. Na mimi hushindwa, mbona watu wakubwa mnaongeanga mbaya juu ya youth by the way, na mlikuwa worse than them? Mimi siwezi ongea mbaya juu ya youth. Mimi nilikuwa mbaya. So nitaongeaje mbaya juu ya mtoto wa mtu and I was worse? Na hata sikuwa MSDA anyway, so I have excuses. I was not, I mean nimekuwa MSDA when I was over 20. Nimekuja kwa hii kanisa nilikuwa mtu mkubwa hivi tu. Na mandevu zangu, hata nilikuwa hata na watoto. But my issue is this. Why do we normally, mtoto wa mtu akipita tunaongea juu yake? Sikizeni bwana, achana na watoto wa watu, gather information ya kukusaidia kesho. Wewe una discuss mtoto wa mtu na wako wamekushinda, si discuss wako. Kwani wewe una watoto? Talk about your children. Ewe sema wangu wako hivi na hivi na hivi, kila mtu aseme watoto wake. Mbona kwa jirani ndio kuna kuanga kutamu? Shindwe. Mtawahi niita hapa tena kweli? Niko na afternoon tena, niko na whole day afternoon. So what I'm trying to say is this, man. Stop wasting precious moments. Read. Leo hapa nje nimeona kuna mtu ako na kitabu kinaitwa Stories Jesus Told. I love that book. Yeye hajaona kama nimeiona. Inaitwa Christ Object Lessons. That is an original name. That is the book ya kwanza yangu kusoma nikiingia kwa hii kanisa. Na hiyo ndio ilinifunulia vitu and then I got interested. One of the best books. Youths, kama mnaweza chukua tu hiyo kitabu, it is only 600 bob. Na mkikuja hapa mnasoma chapter moja, you discuss. Instead of kukuja hapa kuargue, sasa next weekend ni GYD, tukule maharagwe ama ndengu. Sasa kule maharagwe ama ndengu, mna argue juu ya hiyo na unataka kuolewa bure kabisa. Nani ataoa sasa mtu ya kuargue juu ya hiyo? Kule maharagwe ama ndengu. Ndio wanaongeanga kwa mapua. Ushaona youth wakiimba sisi mabalozi tuwale. Wanaimbia kwa mapua. Jinsi Bwana Yesu alivyotufilia. Wewe zeeka hapa utaimba tu kama Mkisii. Sisi mabalozi. Kuna ja uzeeke kwanza, mdomo izoee Kikisii vizuri. Wewe umeisha. So what we are saying is that stop wasting precious moments. Gather the word of God. Hallelujah.